Hazikuwa zimeangaziwa kwa wakati. Naam, tukisonga na taarifa ni kwamba maafisa wa polisi wawatawanya wafuasi wa mrengo wa Azimio waliokuwa wakitekeleza maombi ya wafu waliopoteza maisha wakati wa maandamano wiki jana. Wafuasi hao waliokuwa wamewakisha mishumaa wakifanya maombi hayo katika barabara ya Moi walilazimika kuondoka baada ya maafisa wa polisi kuingilia kati. Aidha, wamekashifu kitendo hicho wakiwalaumu maafisa wa polisi kutumia nguvu kila wakati wanapotekeleza kazi zao. Huu ulikuwa mwito wa kinara wa Azimio ambapo alitaja hakuna maandamano na leo ilikuwa siku spesheli ya kuwaombea walioaga. Wamemtaka Raila kutowasahau waliopoteza maisha na kupigania haki zao vilivyo ili waliohusika wachukuliwe sheria. Kilio chao bado kikisalia kupanda kwa gharama ya maisha, hali ambayo inaendelea kuwakandamiza.
Saying we are crying today, but one day we shall be free. One day we shall rejoice, as Raila Odinga tells us that hata kama usiku ni mrefu sana, asubuhi itafika. Tunasema hivi, Mheshimiwa Raila Odinga, wewe ndio kinara wetu. Usisahau wale walikufa, usisahau wale waliumia. Uenda uwa report the people with greatest responsibility wa International Criminal Court ama any other authority ambayo can reign of them.
Rais wa Jamhuri ya Muungano